Wewe ni nani katika ulimwengu huu? Ni nani? Unaitwa nani na watu? Nuru uliopewa waiangaza vipi duniani? Wakuita nani? Je, wewe ni nani katika ulimwengu huu? Ni nani? Unaitwa nani na watu? Nuru uliopewa waiangaza vipi duniani? Wakuita nani? Una kila sababu ya kuona fahari juu ya ufunuo ulio nao. Wewe ni sehemu ya kurejesha kweli kamili ya Mungu hapa duniani. Una kila sababu ya kuona fahari juu ya ufunuo ulio nao. Wewe ni sehemu ya kurejesha kweli kamili ya Mungu hapa duniani. Yachunguze maisha yako, uwe chumvi safi kwa ulimwengu. Tena kumbuka, una uwezo wa kuokoa wengi au kupoteza wengi. Yachunguze maisha yako, uwe chumvi safi kwa ulimwengu. Tena kumbuka, una uwezo wa kuokoa wengi au kupoteza wengi. Wewe ni sauti ya Mungu na maisha yako ni kielelezo kwa ulimwengu wote. Muonekano wako wa nje waonekana vipi na watu wanakuita nani? Wewe ni sauti ya Mungu na maisha yako ni kielelezo kwa ulimwengu wote. Muonekano wako wa nje waonekana vipi na watu wanakuita nani? Una kila sababu ya kuona fahari juu ya ufunuo ulio nao. Wewe ni sehemu ya kurejesha kweli kamili ya Mungu hapa duniani. Una kila sababu ya kuona fahari juu ya ufunuo ulio nao. Wewe ni sehemu ya kurejesha kweli kamili ya Mungu hapa duniani. Yachunguze maisha yako, uwe chumvi safi kwa ulimwengu. Tena kumbuka, una uwezo wa kuokoa wengi au kupoteza wengi. Yachunguze maisha yako, uwe chumvi safi kwa ulimwengu. Tena kumbuka, una uwezo wa kuokoa wengi au kupoteza wengi. Una kila sababu ya Duniani. Una kila sababu ya kuona fahari juu ya ufunuo ulio nao. Wewe ni sehemu ya kurejesha kweli kamili ya Mungu hapa duniani. Maisha magumu, kipato kidogo, lakini afya nayo wewe. Mbona tunasumbukia vya dunia, wengine ni wagonjwa sana. Siku ikiisha kwao ni bahati, hawakosi kumshukuru Mungu, lakini sisi tunapigania na mali ya dunia. Maisha magumu, kipato kidogo, lakini afya nayo wewe. Mbona tunasumbukia vya dunia, wengine ni wagonjwa sana. Siku ikiisha kwao ni bahati, hawakosi kumshukuru Mungu, lakini sisi tunapigania na mali ya dunia. Tumshukuru Mungu kwa kutupa afya nzuri na kutupa kibali cha kuishi. Asubuhi wamkapo mwambie Mungu asante. Kunao wengine walalapo kama wewe. Asubuhi inapofika tunapata wao washakufa. Tumshukuru Mungu kwa kutupa afya nzuri na kutupa kibali cha kuishi. Asubuhi wamkapo mwambie Mungu asante. Kunao wengine walalapo kama wewe. Asubuhi inapofika tunapata wao washakufa.
Maisha magumu, kazi nayo hakuna, nang'ang'ana ila sioni tumaini. Mbona hunidharau na kunitesa hivi? Sababu mimi masikini mbele yako. Mungu aliyeniumba hawezi niacha. Siku moja najua hataniinua.
Tumshukuru Mungu kwa kutupa afya nzuri na kutupa kibali cha kuishi. Asubuhi wamkapo mwambie Mungu asante. Kunao wengine walalapo kama wewe. Asubuhi inapofika tunapata wao washakufa. Tumshukuru Mungu kwa kutupa afya nzuri na kutupa kibali cha kuishi. Asubuhi wamkapo mwambie Mungu asante. Kunao wengine walalapo kama wewe. Asubuhi inapofika tunapata wao washakufa. Tumshukuru Mungu kwa kutupa afya nzuri na kutupa kibali cha kuishi. Asubuhi wamkapo mwambie Mungu asante. Kunao wengine walalapo kama wewe. Asubuhi inapofika tunapata wao washakufa. Tumshukuru Mungu kwa kutupa afya nzuri na kutupa kibali cha kuishi. Asubuhi wamkapo mwambie Mungu asante. Kunao wengine walalapo kama wewe. Asubuhi inapofika tunapata wao washakufa.
Ya wokovu, siku ya pekee, mkiri Yesu, tumaini letu. Mikono yake yenye majeraha kwa ajili yako nami ameinyosha akupokee, asema mwanangu njoo. Acha dunia na mambo yake, kubali wito wa Yesu. Damu yake inatosha kusafisha moyo wako ndugu, neema na rehema zake za kungoja, njoo sasa. Utatanga lini dhambini? Haujui wa maisha yako, wokovu mlangoni mwako leo, toa maisha yako. Utatanga lini dhambini? Haujui wa maisha yako, wokovu mlangoni mwako leo, toa maisha yako. Tazama wakati uliokubalika ndiyo sasa, kesho haujui siku ya wokovu, siku ya pekee, mkiri Yesu, tumaini letu. Tazama wakati uliokubalika ndiyo sasa, kesho haujui siku ya wokovu, siku ya pekee, mkiri Yesu, tumaini letu. Utatanga lini dhambini? Haujui wa maisha yako, wokovu mlangoni mwako leo, toa maisha yako. Utatanga lini dhambini? Haujui wa maisha yako, wokovu mlangoni mwako leo, toa maisha yako. Maandiko yanasema ya dunia ubatili, tutafute ufalme wake Mungu, zingine hizo ni bure.
Mwaka huu lazima ubarikiwe, maisha yako yabadilike. Mungu atakuzidishia yote, yale yote utakayo.
Kila siku ni mafanikio, ndiyo tuwahubiria, kuwaambia jinsi watabarikiwa yale yote utakayo. Hey. Tuwaambie kweli, anakuja leo, sio kesho. Acha dunia na mambo yake yote. Tuwaambie kweli, Dunia na mambo yake yote.
Kwa kweli maisha mema twataka, lakini twamsahau Mungu. Na karibu Yesu anarejea, na kila jicho limwone. Anakuja hivi kama mfalme, sio kama mwana-kondoo. Tafuta ufalme wake Mungu, zingine hizo ni bure. Alikuja mkamsulubisha, hata mate mkamtemea. Kifo cha aibu alikufa ili awaokoe. Ehe.
Tuwaambie kweli, anakuja leo, sio kesho. Acha dunia na mambo yake yote.
Tuwaambie
Tuwaambie kweli,
anakuja,
anakuja leo, sio kesho.
sio kesho.
Acha dunia na mambo yake yote.
Mambo yake, mambo yake, tuwaambie
Tuwaambie kweli, anakuja leo, sio kesho.
anakuja, sio kesho.
Acha dunia na mambo yake yote.
Mambo yake, mambo yake, tuwaambie
Tuwaambie kweli, anakuja leo, sio kesho.
anakuja, anakuja.
Acha dunia na mambo yake yote. Tuwaambie kweli, anakuja leo, sio kesho. Acha dunia na mambo yake yote. Kisa cha simuliwa, kuna mtu mmoja alifiwa na babaye, kahuzunika sana. Siku chache baada ya kifo cha babaye, kamtokea tena. Kisa kinaeleza. Utege sikio sasa ujue maisha baada ya kifo yako vipi rafiki? Je, vipi roho za hao wafao zaenda wapi rafiki? Fatilia Na nami najua Bwana atarudi kuchukua wenye haki, waliokufa wafufuliwe, kuungana na walio hai. Ikiwa wafu wako mbinguni, anamuitia nani? Oh, fundisho hilo chunguza tena ujue ukweli kuhusu kutokewa na wafu. Neno linasema wazi, shetani pia hujigeuza kuwa malaika wa nuru, aweza kuchukua mfano na sura ya ndugu yako, akasema nawe ukafikiri ndiye ndugu yako. Mtu alokufa hajui kitu, hana kumbukumbu. Hakuna maombezi ndugu, kumwombea yeye aliyekufa, eti akubaliwe huko kwake Baba Mungu wetu mbinguni. Kama utakufa kwa mema, utafufuliwa kwenda mbinguni. Waovu wataangamizwa, muda wa kujiandaa ni sasa. Najua Bwana atarudi kuchukua wenye haki, waliokufa wafufuliwe, kuungana na walio hai. Ikiwa wafu wako mbinguni, anamuitia nani? Oh, fundisho hilo chunguza tena ujue ukweli kuhusu kutokewa na wafu. Neno linasema wazi, shetani pia hujigeuza kuwa malaika wa nuru, aweza kuchukua mfano na sura ya ndugu yako, akasema nawe ukafikiri ndiye ndugu yako. Mtu alokufa hajui kitu, hana kumbukumbu, hana kumbukumbu. Hosea alipenda ingawa alikuwa hawara, Gomeri aliwacha akaenda Galilaya, hakuacha kumtafuta, akatembea nyumbani kumrudisha nyumbani. Hii ni picha ya upendo wa Baba anapotuita tena na tena. Hosea alimpenda ingawa alikuwa hawara, Gomeri aliwacha akaenda Galilaya, hakuacha kumtafuta, akatembea nyumbani kumrudisha nyumbani. Hii ni picha ya upendo wa Baba anapotuita tena na tena.
Iliyofichwa, hawezi kufa kama Hosea alivyoitafuta almasi yake. Hata Goma alipotanga mbali, Mungu anatuita kwenye njia za haki, turejee kwake, tuende salama. Upendo wa Mungu ni kama iliyofichwa, hawezi kufa kama Hosea alivyoitafuta almasi yake. Hata Goma alipotanga mbali, Mungu anatuita kwenye njia za haki, turejee kwake, tuende salama. Goma alijazwa na tamaa za dunia, akaacha lulu ya pale, akaenda gizani. Hosea alipojua thamani ya roho yake, akampa upendo kama Israeli ilivyomsahau. Bwana Mungu anaita kwa sauti ya upole. Goma alijazwa na tamaa za dunia, akaacha lulu ya pale, akaenda gizani. Hosea alipojua thamani ya roho yake, akampa upendo kama Israeli ilivyomsahau. Bwana Mungu anaita kwa sauti ya upole. Upendo wa Mungu ni kama iliyofichwa, hawezi kufa kama Hosea alivyoitafuta almasi yake. Hata Goma alipotanga mbali, Mungu anatuita kwenye njia za haki, turejee kwake, tuende salama. Upendo wa Mungu ni kama iliyofichwa, hawezi kufa kama Hosea alivyoitafuta almasi yake. Hata Goma alipotanga mbali, Mungu anatuita kwenye njia za haki, turejee kwake, tuende salama. Upendo wa Mungu ni kama iliyofichwa, hawezi kufa kama Hosea alivyoitafuta almasi yake. Hata Goma alipotanga mbali, Mungu anatuita kwenye njia za haki, turejee kwake, tuende salama. Upendo wa Mungu ni kama iliyofichwa, hawezi kufa kama Hosea alivyoitafuta almasi yake. Hata Goma alipotanga mbali, Mungu anatuita kwenye njia za haki, turejee kwake, tuende salama. Je, ni nani aliyetenda dhambi hata huyu akazaliwa kipofu?
Ni nani?
Wanafunzi wakamuuliza Yesu, ewe Rabi, tueleze ukweli. Je, ni kwa dhambi zake au wazazi wake akawa kipofu? Je, ni nani aliyetenda dhambi hata huyu akazaliwa kipofu?
Ni nani?
Wanafunzi wakamuuliza Yesu, ewe Rabi, tueleze ukweli. Je, ni kwa dhambi zake au wazazi wake akawa kipofu? Yesu akajibu na kuwaambia, si kwa dhambi zake wala wazazi wake akazaliwa kipofu, bali Kazi za Mungu zipate dhihirishwa ndani ya mtu huyu. Mpeni sifa Bwana wa mabwana, kazi zake zote zaonekana. Maisha yako tukuza Mungu muweza wa yote. Yesu akajibu na kuwaambia, si kwa dhambi zake wala wazazi wake akazaliwa kipofu, bali kazi za Mungu zipate dhihirishwa ndani ya mtu huyu. Mpeni sifa Bwana wa mabwana, kazi zake zote zaonekana. Maisha yako tukuza Mungu muweza wa yote. Je, umewahi kutana na Yesu akuguse macho upate kuona?
Hakika.
Shida zote uzipitiazo ndugu, ni kwa muda kitambo zitakoma. Unazipitia ili kazi zake Mungu zidhihirishwe kwako. Je, umewahi kutana na Yesu akuguse macho upate kuona?
Hakika.
Shida zote uzipitiazo ndugu, ni kwa muda kitambo zitakoma. Unazipitia ili kazi zake Mungu zidhihirishwe kwako. Yesu akajibu na kuwaambia, si kwa dhambi zake wala wazazi wake akazaliwa kipofu, bali kazi za Mungu zipate dhihirishwa ndani ya mtu huyu. Mpeni sifa Bwana wa mabwana, kazi zake zote zaonekana. Maisha yako tukuza Mungu muweza wa yote. Yesu akajibu na kuwaambia, si kwa dhambi zake wala wazazi wake akazaliwa kipofu, bali kazi za Mungu zipate dhihirishwa ndani ya mtu huyu. Mpeni sifa Bwana wa mabwana, kazi zake zote zaonekana. Maisha yako tukuza Mungu muweza wa yote. Yesu akajibu na kuwaambia, si kwa dhambi zake wala wazazi wake akazaliwa kipofu, bali kazi za Mungu zipate dhihirishwa ndani ya mtu huyu. Mpeni sifa Bwana wa mabwana, kazi zake zote zaonekana. Maisha yako tukuza Mungu muweza wa yote. Mpeni sifa Bwana wa mabwana, kazi zake zote zaonekana. Maisha yako tukuza Mungu muweza wa yote. Mpeni sifa Bwana wa mabwana, kazi zake zote zaonekana. Maisha yako tukuza Mungu muweza wa yote. Lisikieni neno la Bwana, kesho panapo sahihi. Kipimo cha unga mzuri kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi pia kwa shekeli. Langoni pa Hema zao, farasi zao, punda zao na kimo chao. Neno la Bwana likatimia alivyonena Elisha. Kipimo cha unga kikauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli pia. Ikawa Washami walipotoroka wapate kujiponya nafsi zao, waliziacha hema zao, farasi zao, punda zao na kimo chao. Neno la Bwana likatimia alivyonena Elisha. Kipimo cha unga kikauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli pia. Huwezi pinga neno la Mungu, akisema amesema, ahadi zake ni za kweli kwa waja wake na wasio Yeye anakusubiri uache dhambi. Wengi tunatamani Yesu aje haraka, hivi tumejiandaa kuondoka naye. Yeye anatusubiri tuyafanye matengenezo. Yeye anakusubiri uache dhambi. Watamani na wewe, watamani kuwepo katika kutano lile la washindi, washindi. Rekebisha matendo, tengeneza njia zako ili ufae kuwepo mahali pale. Watamani na wewe, watamani kuwepo katika kutano lile la washindi, washindi. Rekebisha matendo, tengeneza njia zako ili ufae kuwepo mahali pale. Watamani na wewe, watamani kuwepo katika kutano lile la washindi, washindi. Rekebisha matendo, tengeneza njia zako ili ufae kuwepo mahali pale.
Rekebisha matendo,
Ili ufae kuwepo mahali pale.
tengeneza njia zako
Ili ufae kuwepo,
mpendwa,
ili ufae kuwepo mahali pale.
kuwepo.
Wakaondoka wanawake asubuhi na mapema, mwendo kaburini mwake Yesu kutazama mwili wake, kutia manukato mazuri yalowekwa tayari. Hofu jiwe kubwa, lango la kaburi litaondolewaje? Wakaondoka wanawake asubuhi na mapema, mwendo kaburini mwake Yesu kutazama mwili wake, kutia manukato mazuri yalowekwa tayari. Hofu jiwe kubwa, lango la kaburi litaondolewaje? Limevingirishwa jiwe halipo tena, lango la kaburi li wazi. Amefufuka Yesu, hayupo tena tena kwa wafu. Nendeni upesi muwajuze wanafunzi, Yesu amefufuka, ametangulia Galilaya, yu hai milele. Limevingirishwa jiwe halipo tena, lango la kaburi li wazi. Amefufuka Yesu, hayupo tena tena kwa wafu. Nendeni upesi muwajuze wanafunzi, Yesu Shangilieni enyi, pigeni yowe, ameshinda mauti. Kifo hakitauma tena, nasi pia na tutashinda. Siku ya tatu kaburini, naye Yesu amefufuka. Alivyosema tafufuka, sasa yuko hai Mwokozi. Shangilieni enyi, pigeni yowe, ameshinda mauti. Kifo hakitauma tena, nasi pia na tutashinda. Limevingirishwa jiwe, halipo tena, lango la kaburi li wazi. Amefufuka Yesu, hayupo tena, tena kwa wafu. Nendeni upesi muwajuze wanafunzi, Yesu amefufuka, ametangulia Galilaya, na yu hai milele. Limevingirishwa jiwe, halipo tena, lango la kaburi li wazi. Amefufuka Yesu, hayupo tena, tena kwa wafu. Nendeni upesi muwajuze wanafunzi, Yesu amefufuka, ametangulia Galilaya, na yu hai milele. Limevingirishwa jiwe, halipo tena, lango la kaburi li wazi. Amefufuka Yesu, hayupo tena, tena kwa wafu. Nendeni upesi muwajuze wanafunzi, Yesu amefufuka, ametangulia Galilaya, na yu hai milele. Limevingirishwa jiwe, halipo tena, lango la kaburi li wazi. Amefufuka Yesu, hayupo tena, tena kwa wafu. Nendeni upesi muwajuze wanafunzi, Yesu amefufuka, ametangulia Galilaya, na yu hai milele.